Kwenye mazao ya nyuki tuna mazao aina nyingi, tuna mazao 7. Lakini mpaka sasa hivi wafugaji nyuki wengi tumejikita katika mazao mawili ambao ni zao la asali na zao la nta. Lakini tuna gundi ya nyuki, tuna sumu ya nyuki, tuna maziwa ya malkia, tuna chavua. Vyote hivyo ni mazao ya nyuki ambao pia ukiweza kuyavuna yanakupa thamani ya fedha mkononi. Sasa kwa nini tunaenda kuhamasisha kwa upande wa ufugaji nyuki kupitia ardhi zetu? Unaweza ukaa una eneo lako ambalo tayari ushafanyiwa urasimishaji, ukasema kwamba mimi ile eneo langu bwana sitaki kulima, nataka nifanyaje? Nifuge ufugaji nyuki. Na hapo ufugaji nyuki nalenga mazao gani? Kwamba zao langu kubwa lingine nataka na mimi nilipate katika ile eneo langu, labda gundi ya nyuki. Kwa hiyo utaenda utaweka mizinga yako, kwa sababu pia bado tunaenda kuzunguka na kutoa elimu mara kwa mara. Hapa juzi kati wametoka baadhi ya vikundi wameenda Tabora kupata mafunzo, wamepata mafunzo namna gani ya kuvuna mazao mengine ukajipatia kipato. Kwa hiyo katika mazao yote usiseme kwamba hamna soko. Naomba nizungumzie swala la soko. Masoko yapo. Ukizungumzia sumu ya nyuki pale Tabora kuna mawakala ambao wananunua sumu ya nyuki, na sumu ya nyuki ina bei nzuri zaidi kuliko mazao mengine yote. Ina bei zaidi kuliko mazao mengine yote. Mwingine anaanza kuuliza naipataje sumu ya nyuki? Jamani, sumu ya nyuki kuna elimu ambayo tunaendelea kutoa, lakini pia wale ambao tufanikiwa kukutana nao tukawapa elimu tukasema kwamba kija huko unapokutana kwenye mikutano yenu waelimishe. Kuna vifaa maalum ambao ukiamua sasa kama mimi naamua kuingia katika ufugaji wa nyuki na nataka nivune sumu ya nyuki. Kwa hiyo unaweza kufika katika ofisi yangu, ofisi za mkuu za mtendaji, ya mkurugenzi mtendaji, ukaonana na afisa nyuki, nikakuelekeza bwana, ili upate kifaa cha ufugaji cha kuvunia vifaa, mazao yote vifaa vya kuvunia vipo. Kwa hiyo utakaposema kama mimi nataka nijikite kwenye uvunaji wa sumu ya nyuki, ukifika katika ofisi yangu na kuelekeza sehemu gani ya kuvipata, unavipata. Mfano ukifika chuo cha nyuki Tabora, hivyo vifaa vinapatikana vya kuvunia sumu ya nyuki. Na yenyewe tena shughuli ya wafugaji wanatega tu kwenye mlango, nyuki wenyewe wanaenda wanakusanya sumu ya nyuki pale, baadaye ukaenda ukichukua, uenda unaitoa taratibu, unapata gramu moja kwa bei ya Tabora ni shilingi 25,000 mpaka 30,000 gramu moja, uzito wa wembe. Sawa? Kwa hiyo ni mazao ambayo yana fursa. Lakini utafugia wapi nyuki? Kwenye ardhi zetu. Sawa jamani? Lakini pia kuna mazao mengine kama gundi ya nyuki. Gundi ya nyuki, sisi wafugaji ambao tunaingia polini tunafahamu kabisa ukishaingia mle, ukishafungua mzinga wako, kwa tunatumia mizinga hii ya kiasili. Ukifungua ule mfuniko wako, si unakutana na kitu kama jojo kinatanata. Ile wewe ikusanye tu. Ikusanye tu, ukiwa ulipata wewe ikwangue, ikusanye. Maana uvunaji wake yenyewe ni njia ya kuikwangua. Unaweza kutumia njia ya kuikwangua au kuna kifaa kingine ambacho kinatumika kutega kwenye ule mzinga. Hasa kutokana na mizinga ambayo tunatumia sisi, mizinga bado ya kienyeji ambayo tunahamasisha mtoke kule mje kwa mizinga ya kisasa kwa ajili ya uzalishaji mkubwa zaidi wa mazao yote. Unakuwa unakwangua ile gundi. Ukipata gundi ya kutosha, kilo moja ni shilingi mara mwisho kuna mtu mmoja nilimuunganisha aliuza kwa shilingi 80,000 kilo moja. Unaona? Kwa hiyo ni nyuki bado ana faida kubwa katika mazingira yetu. Sasa nini tunazo tu hapa kwa kuhamasisha kwa wapi? Katika maeneo yetu ambayo tunayo tumeshafanywa urasimishaji, tuyatunze, lakini pia tu tuna malengo makubwa kupitia zile ardhi. Yaani tusijikite kwamba nimeshaona hapa nipige mkaa tu, yani nipige mkaa mwanzo mwisho. Hapana. Hebu weka malengo kwamba nikikata kama nalima mkaa sawa, nimefyeka, napanda nini? Napanda mikorosho, napanda sijui alizeti, naweka kilimo fulani. Basi kwa kuwa nimeweka haya mazao yanashabiana na ufugaji nyuki, weka na mizinga yako mule. Kwanza itakusaidia katika uzalishaji yale mazao ambayo utakuwa umepanda mule, kwa sababu nyuki atafanya uchavushaji wa kutosha, na ni 75% ya mdudu nyuki ndo anafanya uzalishaji wa mazao yetu haya ya nafaka za nyumbani, hii miembe, matunda. Nyuki huwa anatembea kwa 75% kuliko mdudu mwingine. Kwa hiyo tukimtumia mdudu nyuki tunaweza pia ukanufaika kwa sehemu kubwa zaidi. Nilikuwa nataka tuzungumzie hilo kwamba swala la ufugaji nyuki Lakini pia kwanza tuzungumzie swala la mazao ya nyuki pia na soko. Kwa upande wa soko tunatoa wasiwasi. Sasa hivi Sikonge tunamshukuru uongozi wetu ulioko madarakani umetuona wilaya yetu ya Sikonge tumeweza kupata kiwanda cha kati cha kuchakata mazao ya nyuki. Na mpaka sasa hivi jengo 95% lilishakamilika. Tunasubiria mitambo ambayo muda wote inafika ili tuanze kufanya process ya uzalishaji wa mazao ya nyuki pale. Kwa maana hiyo, mtu ukishatoka shambani moja kwa moja, usiwaze kabisa soko langu natoa wapi. Hapana, moja kwa moja Sikonge pale kuna soko litakuwepo pale kiwandani. Lakini sambamba na hilo kuna mfumo ambao mzuri tunauweka wa kuwafikia moja kwa moja huku. Kwamba tunakuja huku tunaweka mazingira mazuri ya kukusanya mzigo wako, uwe na sumu ya nyuki, uwe una hiyo asali, wenyewe kile kiwanda ambacho cha kuchakata mazao ya nyuki. Kwa hiyo watadili na asali, watadili na ntara, watadili na haya mazao mengine ambayo wenyewe wanajua wataenda kuyauzia wapi. Kwa hiyo jamani, kila kitu unachokiona kwenye mzinga mule kwenye nyuki ni faida. Ni faida kubwa na hata katika miili yetu. Kuna bibi hamjawahi kumuona, kuna bibi mwingine kumuona amechoka choka tu ngozi kana nini, lakini kuna mafuta fulani akipaka hivi, unasema hii bibi bado kwa msichana. Kwa nini? Kuna sumu ya nyuki mule wamechanganya. Kwa hiyo sumu ya nyuki msiidharau. Unaona? Kwa hiyo nyuki anatoa vitu ambavyo vinakulisha kwa kijana. Bibi anakuwa msichana, babu anakuwa kijana, wanarudi enzi zao. Tuko pamoja wazee wangu. Kwa hiyo tuchangamkie fursa kupitia ardhi zetu ambazo tunafanyiwa na ambazo tumepewa miliki, zitusaidie kupata na kunufaika kwa mazao ya nyuki.